Bwana Yesu asifiwe.
Ushuhuda.
Kwa majina naitwa Neema Makala.
Ndio.
Niko mbele zenu kushuhudia matendo makuu Mungu aliyonitendea kwenye familia yangu.
Ndio.
Jambo la kwanza Mungu alilolitenda kwangu, baba yangu alikuwa anaumwa, alikuwa na tatizo la tumbo kwa muda wa mwaka mzima. Nilikuwa nikihudhuria mahali hapa kila wanapoitwa wagonjwa, nilikuwa nikifika mbele ninalia sana. Naambia Mungu, ndio.
Unakuja kwa niaba ya baba yako mzazi. Ndio.
Naambia Mungu ninaomba umponye baba yangu. Na kila akienda hospitali shida haionekani kabisa. Na mara ya mwisho alipoenda akaambiwa ana mdudu anayesababisha vidonda vya tumbo. Mara anaambiwa ana kisukari. Mwisho kabisa ilifikia mahali namwambia Mungu, nilipofika hapa mbele sasa, naambia Mungu, kama huyu baba hatopona basi wewe mchukue tu, kwa sababu kila mara uchumi unakuwa unapotelea kwenye kumuuguza. Afu hamna amani. Ukiona hata simu ya nyumbani unasema nini tena kimetokea? Lakini ninamshukuru Mungu, siku moja baba akasimama madhabahuni, mimi nilikuwa tu nimekaa kwenye kiti, akasema ninasikia yoe, sauti za yoe. Na kweli baba alikuwa kila akianza kusikia maumivu lazima utasikia ui ui, yani kila mara. Baba alipokuwa anasema yoe, zile sauti zinasikika nyumbani kwetu. Nikamwambia Mungu, naamini utamponya na atakuwa salama kabisa. Kweli nikitoka ibadani namwambia baba, unaendeleaje? Mwanangu naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Naambia Mungu ametenda. Amini kwamba umepona kabisa. Kila mara sasa ninamuuliza baba, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Kile kitu
Sasa mwisho ikawaje?
ninachomshukuru Mungu, mara ya mwisho kabisa baada ya kurudi hospitali, alienda KCMC, hatukurudia yale majibu.
Ndio. Ndio.
Baadaye akasema mimi nimepona kabisa, shida iliyobaki ni ya miguu tu na Mungu amenikamilisha. Jana sasa nikawa naongea naye, nikamwambia baba, nasikia msukumo wa kwenda kushuhudia. Ni kweli niliongea hivi na hivi, hata mbele za Mungu nilisema. Baba naye akasema ni kweli mwanangu, mimi mwenyewe ilifika hatua nikamwambia Mungu nichukue, kwa sababu sitaki kutesa tena hawa watoto.
Ndio.
Kwa hiyo wewe nenda kashuhudie, Mungu ajitolie utukufu, na pia Mungu akinipa kibali nitakuja na mimi nikamilishe.
Mpe Yesu makofi kabisa. Jambo lingine.
Jambo lingine la pili ambalo Mungu amenifanyia ni kama surprise kwa kweli. Ibada ya leo ni nzuri na hicho kitu nimekiona, yani toka ninafika hapa asubuhi. Ni kama vile ni sijui ni SM, nashindwa kuelezea, lakini kikubwa zaidi ninachomshukuru Mungu, awamu ya pili ya ujenzi ilivyotangazwa, ya kwanza nilitoa, ya pili ilivyokuwa inatangazwa, kabla hata haijatangazwa nilimwambia Mungu, safari hii umenipa kiasi hiki nikakutolea. Kwa macho ya kibinadamu ni kidogo. Safari nyingine ninakuomba na kusihi unitofautishe. Kwa akili za kibinadamu nikasema kwa kuwa kipindi kile nilitoa shilingi 50,000, basi kipindi cha pili nitatoa hata 100,000. Mungu nisaidie. Kiukweli sikuwa na jinsi. Awamu ya pili ilivyopangwa nikawa ni maisha yangu ni magumu, ni magumu, ni magumu mno. Kila hatua unayopiga mbona sivuki, sivuki. Lakini Jumapili kuna mchungaji aliyetoka Dar es Salaam akawa anashuhudia hapa, akasema kwamba kule alikotoka kuna matatizo ameacha, lakini Mungu alisema naye afike hapa atoe kiasi ndipo matatizo yake yatakapokoma.
Sawa.
Na mimi nikawa kwenye kiti nikalia sana kwa uchungu, nikamwambia Mungu, nimekulilia mara nyingi kwamba unisaidie na mimi nitoe tena kwa wakati, lakini bado hujasema na mimi. Mimi nitatoa kwa akili zangu. Nikiwa kwenye kiti ikawa imekuja 200,000. Nikasema ndio umesema na mimi hivyo au sikuelewa? Mungu amenibariki duka kupitia hii madhabahu. Nikamwambia nikiwa narudi nyumbani, nikamwambia Mungu, wiki hii sitonunua chochote kwa ajili ya maongezeko ya duka langu.
Kwa hiyo ukafanikiwa.
Nikafanikiwa, namshukuru Mungu, nilifanikiwa kwa njia ya ajabu, japokuwa adui alikuwa ananiambia usinunue vitu, unaona unaishiwa. Nunua vitu. Hata Ijumaa nilipokuwa naenda zoni, nimebaki kiasi cha hela, nasema hiki nitanunua, hiki nitamtolea Mungu. Kile kitu nilichokuwa naenda kununua nikakikosa. Narudi nikasema lakini ndio no.
Kwa hiyo umetoa. Mpe Yesu makofi. Mungu akubariki sana.